Sema la ilaha illallah. Sasa nilikufa kufaje? Sikiliza vizuri hapa ili ukiondoka useme nimemuona Kaunde ndio yeye. Sema la ilaha illallah. Ilivyokuwa baada ya kufika 2013, 2013 mimi nilifikwa na tukio la ukweli. Tukio la ukweli. Ilikuwa kuwaje? Mimi naishi hapa Dar es Salaam, lakini kipindi kirefu nilikuwa niko Zanzibar. Sasa pale Zanzibar, wakati naishi Zanzibar, kuna mtu mmoja alikuja kukaa eneo karibu na kukaa mimi. Mpango na uliokuwepo Dar es Salaam hapa, kuna majumba fulani yanaitwa jenga uza. Mnajua hiyo eh? Yaani mtu anajenga alafu anafanya. Sasa huo mpango hata Zanzibar umefika. Kuna mtu akaja kujenga eneo langu la jirani. Baada ya kujenga ile nyumba akamalizia, yeye mwenyewe akuhamia, akaamua kuuza. Wakati anauza ile nyumba ndo anamuuzia huyo mtu ambaye kwamba aliyetoka mji huu. Hapa panaitwaje? Kongowe, si ndio eh? Mkoa gani huu? Wa Pwani. Wilaya gani? Ya Mkuranga. Sasa huyu tunamzungumzia kwa mfano wake ni tunamzungumzia mtu ambaye amezaliwa mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, eneo la Kongowe. Si tuko pamoja mpaka hapo? Huyu bwana alifanya fanyaje? Huyu bwana kaishi hapa, kazaliwa hapa, kasoma hapa, kaoa hapa, kenda kuishi Zanzibar. Sema la ilaha illallah. Huyu bwana baada ya kwenda kuishi Zanzibar, lakini alipokuja kule amekuja kuoa huku tena nyumbani na mke aliyemuoa, akasoma hapa, kazaliwa hapa, kaenda kuishi naye wapi? Zanzibar. Wakati yuko kule Zanzibar ameishi kwa muda mrefu hapa kwao, hakuwahi kurudi. Maisha yalikuwa yameenda vizuri kule, akasahau nyumbani kwao. Sasa mume wake mzazi anampigia simu, anamwambia mwanangu, we, mimi naitwa fulani bin fulani, ushanijua. Kumbuke wamekaa miaka 5 hawajawasiliana yeye na nani? Na mama yake. Huyu bwana sasa ndo anasema, huyu mama ameamua kupiga simu, kamkumbuka mwanawe, damu nzito kuliko nini? Anamwambia mwanangu, salamu aleikum. Akamwambia wa aleikum salaam. Vipi hali yako mama? Hali yako baba? Akamwambia mzuri. Bwana anamuuliza wewe nani? Anamwambia mimi ni mama yako. Mama yangu gani? Mama yako mzazi. Unasema semaje? Mama yangu mzazi anakaa wapi? Anakaa Dar es Salaam. Maeneo gani? Mkoa wa Pwani. Wilaya gani? Ya Mkuranga. Eneo gani? Kongowe. Anambia mimi sina mama anakaa shamba. Sema la ilaha illallah. Mimi sina mama anayekaa shamba, wewe jitambulishe vizuri, wewe ni nani? Akaambia mimi ni mama yako, naitwa Halima binti Abubakari, baba yangu anaitwa fulani bin fulani, mzaliwa wa nani wa Muhoro. Ukitoka pale Muhoro unakwenda kijiji kingine kinaitwa Mbwela, unavuka maji kwenda unakafahamie. Nimekuja Dar es Salaam mwaka fulani, nikaolewa na mzee fulani. Huyu mzee fulani ndio baba yako wewe. Wewe ni mwanangu watatu. Baada ya wewe kuna wadogo zako watatu, ushanijua. Akaambia mama, acha kujipendekeza, mimi sina mama mwenye shepu kama hiyo. Inna lillahi. Yule bwana akaendelea mama anaendelea kumfahamisha huyu kama ilivyokuwa nasabu ya Mtume Muhammad. Anamwambia mimi sikutambui wewe, mimi sijakutambua kama wewe, kama mimi ni mama yako, tena wewe ni mwanangu wa pili katika kuzaliwa kwenu, uko wewe, uko Salima, yuko Amina, yuko Abubakari, yuko Abdallah na fulani, ushanitambua? Anamwambia mama, mimi sina mpango na wewe, mimi sikujui. Sema la ilaha illallah. Yule mama akaona sio tabu, siku ya pili yake akabadilisha uelekeo, akampigia mkewe. Mkewe ni mzaliwa wa mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kijiji gani, eneo gani? Kongowe. Wote wametoka sehemu hii moja. Sema la ilaha illallah. Alipompigia mkewe akamwambia mimi ndio mke wa huyo bwana. Unasemaje mama yangu? Akaambia mama we, mimi nimempigia simu mumeo, lakini bahati mbaya nilichomwambia hakunielewa, na akasema hana mama mwenye sauti kama mimi na hana mama ambaye kwamba anafanana na mimi. Hivyo basi nimeona nikupigie wewe mwanamke mwenzangu, mtoto wa mwanamke mwenzangu, ushanielewa mimi ni mamake fulani. Shida yangu nahitaji kuja Zanzibar niwasalimie. Yule mama akamwambia sikiza, yule mke wa yule bwana akamwambia sikiliza, mimi sina mamlaka ya kusema kuwa uje au usije, ngoja aje mume wangu. Anasema aje mume wake yeye, sio mume wangu mimi. Si mnaelewa? Atuelewane vizuri hapa. Sema la ilaha illallah. Akamwambia ngoja aje mume wangu nitamwambia. Mume aliporudi akamwambia mume wangu, nimepiga simu kutoka Dar es Salaam, aliyepiga simu anasema ni mama yako, anahitaji kuja kusalimia, je, nimwambie aje? Yule mama akamwambia, alipiga simu nani? Mama yako. Akamwambia mimi sina mama. Sina mama kabisa. Akamwambia basi, amesema anataka kuja ni mama yako. Akamwambia kama ni mama yangu mimi hapa asije, lakini kama ni mama yako wewe mwambie aje. Sema la ilaha illallah. Yule mama akamwambia Akaambia asante nashukuru. Mke akamjibu mumewe asante nashukuru. Mke akarudisha fikira zake Dar es Salaam siku ya ndoa. Shehe alimwambia hivi, mwanamke akiolewa anahama familia, manake mama wa mume anakuwa ni mama wa nani? Na mama wa mke anakuwa ni mama wa nani? Akamwambia mume wangu asante. Yeye anasema mume wake, sasa sio mimi huyo. Akamwambia sawa, nimekusikia. Akamwambia sawa. Mke baada ya kujiongeza alipokuja akajiuliza, akasema kama mama yangu mimi aje, kama mama yake yeye asije. Sasa mama yangu mimi ndio mama yake yeye, na mama yake ndio mama yangu mimi. Shughuli imekwisha. Alichokifanya akapiga simu Dar es Salaam, akamwambia mama, nakupigia simu jioni hii na kutumia nauli, kesho asubuhi panda gari moja kwa moja mpaka Posta. Ukifika Posta utapanda boti inayokwenda Zanzibar. Ukifika bandarini niambie. Sema la ilaha illallah. Mwanamama anapanda gari sasa, asubuhi ameondoka zake hapa moja kwa moja mpaka bandarini. Kufika bandarini anapanda boti anaelekea Zanzibar. Baada ya kufika Zanzibar bandarini, anaambia nimefika bandarini. Akamwambia vizuri kabisa, chukua gari mwambie akupeleke Jang'ombe. Sema la ilaha illallah. Mwanamama anachukua gari mpaka Jang'ombe. Kufika Jang'ombe anaambia umefika eneo gani? Kama niko Jang'ombe Magengeni. Akaambia nenda mbele kidogo, kuna hoteli inaitwa Lofi. Hapo Lofi aingie mkono wa kulia, kisha hesabu nyumba ya kwanza mpaka nyumba ya 14 ndio napokaa mimi. Sema la ilaha illallah. Mwanamama anamwelekeza dereva taxi, ingia mkono wa kulia. Akakunja kona ya kwanza, leo akafika kwenye kona, akaingia akahesabu nyumba ya kwanza mpaka nyumba ya 14 na geti jekundu, akagonga geti, shengi ya magharibi, ngongongo, mlango anafungua, hewe fulani, anatoka mlinzi. Ambia, hey mama unasemaje? Ambia mimi natoka Dar es Salaam, nimekuja hapa kwa mwanangu anaitwa fulani bin fulani. Bahati mbaya yule mwanamama aliyemtumia nauli na ndio mke wa yule bwana, simu yake imezima chaji. Sema la ilaha illallah. Sasa mwanamama kafika nje na taxi, anampigia simu, namba simu anapigia kwa sasa haipatikani. Sema la ilaha illallah. Akashuka akamwambia dereva taxi na shilingi ngapi? Mwanamama alikuwa na pesa yake kibindoni, akatoa akalipa, akamwambia mimi nitaendelea kumtafuta mpaka nimjue. Allah akajalia jua limeshaingia kuzama, inaingia magharibi. Adhana magharibi kaadhiniwa, mwanamama hajampata mwenyeji wake. Mgeni yule basi kama anahangaika, kagonga geti, katoka mlinzi. Anamuuliza unasemaje? Mimi ni mgeni kutoka Dar es Salaam, nimekuja hapa kwa mama yangu, nimekuja kwa mwanangu, mwanangu ni wa kiume, anaitwa fulani. Je, anakaa huko? Akamwambia naam, jina ulilotaja ndio bosi wangu mimi, anakaa kweli huko. Sema alhamdulillah rabbil alamin. Na basi naomba niingie. Akamwambia subiri kwanza nikamuulize, je, yuko tayari kukupokea? Akaenda ndani mlinzi akamwambia bosi, nje kuna mgeni aliyekuja ni mgeni wako, amejitambulisha kuwa ni mama yako, je, nimwambie aje au asije? Bosi akamwambia huyo mgeni huyo mwambie nyumba hii leo hatuna ratiba ya kupokea mgeni kutoka kokote. Sema la ilaha illallah. Yule mama baada ya kuambiwa vile akaona la inakuwa kuwaje na simu niliyopiga mbona haipatikani? Alichokifanya akarudi tena nyuma akaambia, hebu mlinzi na kuomba mwambie huyo bwana mimi naitwa fulani bin fulani, natoka eneo la Dar es Salaam, maeneo fulani, ni naitwa mama fulani, na wewe ni mwanangu fulani, mwambie nilikuja mimi ndio fulani. Akaambia hapana mama, ngoja nikamwambie vizuri. Mlinzi anakwenda kumwambia bwana, baada ya kufika ndani anamueleza, anamwambia bwana, mwambie huyo mama kakosea nyumba hii, sio nyumba ya kusaidia omba omba, mwambie aondoke, hii sio nyumba ya msaada. Mlinzi anakwenda kumjibu mama, anamwambia mama, nimepewa taarifa kwamba hii sio nyumba ya kusaidia watu waliokuwa wamechoka na sio nyumba ya msaada. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Sallallahu ala Muhammad. Baada ya kumalizika pale, mlinzi anamwambia bwana mama, fanya uondoke. Mlinzi anakwenda kumpa taarifa bosi, anambia bwana aliyekuja ni mama yako mzaa. Akamwambia mwambie aondoke, hii sio nyumba ya msaada. Baada ya kuondoka, mama ananyanyua mikono sema, ee Mwenyezi Mungu we, ikiwa kweli huyo aliyokuwa ndani ni mwanangu mimi na nilimlaza katika tumbo langu hili na leo ananijibu majibu haya, Allah utajua hukumu ya kulipa, bora nikaombe msaada sehemu nyingine. Sema la ilaha illallah. Sasa wakati mama anaondoka, ukumbuke kwamba huyu aliyekuja kuja kununua hii nyumba ni jirani yangu mimi. Mimi kanikuta nyumba yangu hii hapa, nyumba ya pili ndio akuja kununua palikuwa pana jengwa uza. Sasa huyu bwana mama anatoka mule, anatoka sana anaifuata barabara, inabidi apite nyumbani kwangu mimi. Nikamwambia mke wangu huyo anapita nje analia ni nani? Akamwambia mimi simjui, akamwambia muangalie. Kumwangalia anakuta ni mwanamke. Nikamwambia muite muulize. Akamuuliza mama una tatizo gani? Akamwambia mimi nimekuja mgeni, nimetoka Dar es Salaam, nimemfuata mwanangu anaitwa fulani, lakini kanikataa, kasema hana habari na mimi. Inna lillahi. Nikamwambia mke mpokee huyo mgeni. Akamchukua, magharibi ishaingia, na kwenda natafuta sha. Nikamwambia mchukue mgeni mweke ndani. Akamweka ndani.
Mke wangu anajiandaa kumbadilisha nguo ili akaoge na vitu vingine. Ghafla yule mwanamama simu yake ndio anatoa kwenye chaji, anakuja kumuuliza mumewe, hakuna mgeni wote aliyokuja hapa? Akamwambia hapana. Akaenda kumuuliza mgeni, hebu mlinzi, hamna mgeni aliyokuja? Akamwambia kaja mwanamama mmoja kwa mumeo akamfukuza. Ambia Allahu samad, mama yangu huyo. Sasa tunafanyaje? Tukamtafute. Wanatoka nje kwenda kumtafuta, wakapita nyumbani kwangu, nyumba inayofuata mpaka barabarani, wamemkosa. Sasa wanarudi. Wakati wakiwa wanarudi, tayari mgeni yule mke wangu ashampokea, kashamwandaa vizuri, kashabadilisha nguo, ndio anakuja na mahadisi, shoga yangu wewe, kaja mgeni hapa kutoka Dar es Salaam, lakini mume wangu kanifukuza, sio kaenda wapi, anahangaika tangu na mtoto. Akamwambia mgeni gani wa kike yukoje hivi? Akamwambia yuko ndani. Sema la ilaha illallah. Akamwambia basi huyo mgeni ni mama yangu mimi, huyo mama wa mume wangu. Akamwambia basi kama ni hivyo njoo chukua mgeni wako. Yule bwana, yule mwanadada anamchukua mgeni wake anampeleka ndani kwake, anamwambia mama, samahani, simu yangu ilizima chaji, pole kwa tabu ulizozipata, na nashukuru jirani yangu alivyokupokea. Baada ya kuingia mle ndani, amekaa katika nyumba, mume sasa anamuuliza, huyo uliomleta nani? Akamwambia huyu ni mama yangu. Mama yako kivipi? Ambia si mgeni nilokuambia kwa anataka kuja, na wewe ukasema kama ni mama yangu aje, kama ni mama yako. Sasa huyu aliyekuja ni mama yangu mimi ndo kaja hivi. Akamwambia nilikwambia huyu mtu kama mimi sitaki hata kumuona. Sasa kwa vile umeamua kumpokea paka huyu, kwa vile umeamua kumpokea paka, paka ni nani huyo? Kwa vile umeamua kumpokea paka huyu, mimi nasema nyumba hii naondoka na sitorudi mpaka huyu paka aondoke. Inna lillahi, sitorudi nyumba hii mpaka paka huyo aondoke. Akiondoka paka huyo mimi ndo nitarudi. Sema la ilaha illallah. Mwana baba alichokifanya usiku ule ule, kachukua begi lake, katia nguo zake, katia laptop yake, anawasha gari, anaondoka. Yule mama anampita pale getini, anambia wewe vipi tena ukome? Bosi anawasha gari, anaondoka. Mwana mama akamchukua mgeni wake akamweka ndani. Baada ya kumweka ndani, ikapita wiki ya kwanza, ikapita wiki ya pili, wiki ya tatu, inaingia wiki ya nne, mwezi mmoja, maisha yamekuwa magumu. Watu wote mliolewa mnajua nyumba ikiwa na watu wawili ndio inakuwa na msaada. Uongo kweli? Akiondoka mume ukabaki peke yako na hauna kazi, hauna biashara, hauna chochote, umeachiwa watoto, utaishi utayumba. Mwana mama naye akaanza kuyumba. Alikuwa anakula milo mitatu, akaja kula milo miwili. Baada ya milo miwili akaja kupata mlo huu mmoja, analalamika, ya Rabbi, mume wangu kanikimbia, kanisusia mama yake. Sasa yale maneno mimi kila nikirudi nyumbani mke wangu ananisimulia. Na siku moja ya mwisho jirani yangu akaja kumhadisia mke wangu, bwana alionifika ni kadha kadha, mwambie shehe, naomba msaada, nifanyeje? Nilipofika mimi akanisimulia mambo ya jirani yangu, niko nilichofanya, iko haja nimtafute yule bwana. Allah akajalia siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akamleta yule mume kama bahati mbaya, nikakutana naye, nikamwambia shekhe, nina shida kuzungumza naye. Akamwambia nataka kuongea na mimi kitu gani? Nikamwambia mimi nina shida kuongea na wewe. Nini? Akamwambia mimi nataka kuongea naye. Akamwambia sina muda mchafu. Nikamwambia hapana, nipe nafasi nizungumze. Akamwambia haya, sema. Yuko kwenye gari, mimi niko chini. Nikamwambia shekhe, kwanza Mwenyezi Mungu analaani kitu tulichokifanya, na Allah anakasirika sana, na Allah ametuambia kwenye Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sema la ilaha illallah. Amehukumu Mola wako usiabudie kitu kingine isipokuwa la ilaha, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wako wawili wafanyie wema. Yule bwana akaniuliza, wazazi wako wawili wamekuja kujaje? Unanitajia kuhusu habari ya wazazi, kwani kuna habari gani? Nikamwambia shekhe, wewe umemfukuza mama yako na huna habari naye na unasema hujui. Akamwambia wewe, mambo ya kwangu mimi hayakuhusu. Ukisikia mwanaume anakuambia ndio hivyo, wewe mbea. Sema la ilaha illallah. Nikamwambia asante, nashukuru. Nikamwambia, nikamkumbusha tena, nikaambia Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemhusia binadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Amatuhu ummuhu, amebeba ule mtoto na mama yake, wahnan ala wahni, kwa kupata tabu nyingi sana. Wafisaluhu fi amaini, kisha umelelewa kwa muda wa miaka miwili. Anishkurli, iwe mwanadamu nishukuru mimi, wale walidaika. Na wazazi wako wangapi? Allah anazungumza hapo kwenye Qur'ani, anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemhusia binadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Amatu ummuhu wahnan ala wahni. Hapa kwenye wahnan ala wahni, wanawake wengi wanapata tabu kwa ajili ya uzazi. Uongo kweli? Wako wanawake anashika ujauzito, mimba miezi miwili, miezi mitatu, mumewe anafanya kazi ya kubeba mchele laki tatu, akifika nyumbani anambia mume wangu usioge, kaa kitako hapo, kisha mkono wako uweke hivi, naona raha ya harufu ya huko. Wahna ala wahni, ujauzito huo unampa tabu. Kuna wengine wanakula ndimu, kuna wengine wanakula udongo, kuna wengine wanatamani kula, kuna mwingine anatamani sambusa asubuhi, mchana, jioni, kuna mwingine anatamani ubwabwa asubuhi, mchana, jioni, kuna mwingine hataki kuongea na watu. Jamani, uongo kweli? Mwanamama akakumbuka haya yote, sema la ilaha illallah.
Nikaanza kumwelezea yule bwana, akanambia ongea, ukimaliza niambie umemaliza niondoke, mimi yule sio mamangu, yule paka tu. Sema la ilaha illallah. Mwisho nikampa hadithi moja ya Mtume inasema, man ahaqu an-nas bi husni suhbati, ni nani anayepasa katika watu niishi naye kwa wema? Qala ya Rasulullah, akamwambia Mtume kuambia maswahaba, ummuka, mama yako. Akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Akamwambia ummuka, mama yako. Akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Akamwambia ummuka, mama yako. Akamuuliza tena thumma man, kisha nani? Akamwambia abuka, thumma adinaka adinaka, baba yako, kisha ndugu zako wa karibu. Yule bwana akamwambia toa aya zako za Maka na Madina, lakini mimi sina habari na wewe, kama mimi yule sio mama yangu tena, usinifuate. Wewe mzee mzima unakuombea hayakuhusu, achana na mimi. Sema la ilaha illallah. Nikaona yule bwana nimwache kama alivyo, lakini kile kitu kinaniuma, nafsi inaniumiza, sina raha, sina amani. Nikaona sasa iko haja nitengenezee kazi ambayo itakuwa ni yako yeye na wengine wanamdharau mama yako. Nikafanya kazi ya tumboni kwa mama. Sema la ilaha illallah. Mbona unayo? Hebu weka kwanza hiyo. Weka hiyo kwanza. Sema la ilaha illallah. Kasida hii nataka niiweke tuimbe wote ili uone mwanamama anapopata shida, na wakati tunaimba nyanyua mkono wako wa kulia namna hii, jipongeze kuitwa mwanamke, tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Utanyanyua mkono wako wa kulia namna hii, kisha utaashiria kulia na kushoto kwa mahaba ya Mtume Muhammad. Sema la ilaha illallah. Ikianza nyanyua mkono wako wa kulia namna hii, wote tunyanyue mikono. Nyanyua mkono wako namna hii. Nyanyua, peleka kulia kushoto namna hii. Tuimbe wote, twende wote wote. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Wakati ukiwa unafanya hivi mkono, usifanye kama unafukuza hivi. Twende wote namna hii. Sema la ilaha illallah. Twende sasa. Namna hii. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Kunja ngumi, kohoa kidogo, tikisa kidogo. Takbir.
Nikaitengeneza, nikafanya video, nikamaliza. Miongoni mwa watu wa kwanza kununua CD hii ni mke wa yule bwana. Baada ya kununua yule bwana, mke wa yule bwana kununua, akaipeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Amefika nyumbani kwake, kapata bahati, mumewe yuko hapa, mamake yuko hapa na watoto wako hapa. Yule mama akachukua CD, akatia kwenye deki, akawasha TV, akaplay. Baada ya kuplay, kasida inaanza kuimba, ulikaa tumboni kwa mama. Akamwambia, wewe mke wangu, hii umeitoa wapi? Akamwambia, Kariakoo. La ilaha illallah. Ule aliyeimba si jirani yangu? Akamwambia, hey, upo ndio huyo huyo. Akamwambia, kwa hiyo kaamua kuniimba baada ya kuwa maneno yake sijaelewa, si ndio eh? Kaamua kuniimbia ili watu wote duniani wanione kuwa mimi simheshimu mamangu, sawa. Sasa kwa vile ameamua kunifuata, mimi namfuata. Ameamua kuniimba, namfuata. Yule bwana akanifuata. Baada ya kunifuata akaniambia, we bwana, niambie kwa nini umeamua kuniimba? Nikamwambia, alianza la ilaha illa mimi nimekopi na kupesti. Sema la ilaha illallah. Kaanza kusema Allah, mimi nikachukua maneno nikatia kwenye kasida. Mwisho wa siku kila mtu alimdharau mama yake, kasida hii inamuhusu. Akaambia, bwana unanifanya muuni. Nikamwambia muuni hiyo hiyo. Sema la ilaha illallah. Yule bwana akamwambia, kwa vile unaamua kunijibu majibu ya kiuni, nitakukomesha. Nikamwambia semaje? Akamwambia nitakukomesha. Nikamwambia huna lolote. Akamwambia wewe utaona dunia ikoje. Nikamwambia huna lolote. Akamwambia mimi nitakukomesha. Sasa alinikomesha komeshaje? La